Tutazungumzia kuunga mkono swala zima la usafi haswa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na tunaliunga hili mkono kwa sababu hatujaona baadhi ya viongozi wengine wa dini kulizungumzia, na tunamuunga mkono Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paulo Makonda. Mheshimiwa Paulo Makonda tunaweza tukasema kwamba ana uthubutu na ana maono. Tunaposema maono ni ndoto za maono. Kuna ndoto za aina tatu. Kuna ndoto zinazotokana na msongo wa mawazo ambazo mtu anaota kutokana na mshughuliko wa masuala mazima aliyozunguka mchana kutwa, na kuna ndoto za ruia ambazo ndoto hizi ni za maono, zinatoka kwake mwenyewe Mungu, na kuna ndoto za mwisho ambazo zinatokana na mapepo wachafu. Kwa hivyo tuna ndoto aina tatu. Ndoto ambazo anazo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni ndoto za maono, ndoto kutoka kwake Mungu. Unapozungumzia swala la usafi, swala la usafi ni swala muhimu sana. Kwanza, katika hadithi muhimu sana ambayo imepokelewa katika dini yetu inasema, al-Islamu nadhifun fatanadhafu fa innahu la yadkhulul janna illa nadhifun. Tunaambiwa kwamba Uislamu ni msafi, hakika jisafisheni. Al-Islamu nadhifun fatanadhafu, jisafisheni, fa innahu la yadkhulul janna ila nadhifun, hakika hatoingia peponi ila mtu aliyekuwa msafi. Kwa hivyo tunapoambiwa kwamba hivi karibuni kwamba watu wanaotakiwa kuingia mjini ni wale ambao wamependeza, wamefua nguo zao, wanatakiwa pia wawe wamevaa vizuri. Ili jambo kama shekhe naliunga mkono kwa 100%, kwa sababu jamani, unapokuwa mchafu alafu umepanda ndani ya daladala ukakaa unanuka pembeni mwenzio unampa kero. Ikiwa leo kama mtu anaenda katika harusi anavaa vizuri, anapendeza, ameenda kwenye sherehe anavaa vizuri, anapendeza, ananukia. Sasa inakuwaje kama unaenda kazini kwako alafu ukawa wewe ni mchafu? Kwa kweli unapokuwa mchafu, mapepo wachafu wanapenda mtu aliyekuwa mchafu. Kama vile ilivyo watu wabaya wanapendwa na majini wabaya au wanapendwa na mapepo wabaya. Mtu anayependa kukojoa barabarani, huyu ni mchafu. Ukipenda barabarani kukojoa, unakuwa wewe ni mchafu. Mtu anayependa kutupa taka ovyo, huyu ni mchafu. Na mapepo wanapenda sana kukaa sehemu chafu. Kwanza wanakaa chooni, alafu pili wanakaa majalalani, alafu tatu wanakaa katika majumba mabovu, majumba yasiyokaliwa. Katika mfano wa vitabu vyetu kwamba mtu ambaye hana imani au mtu ambaye hana chembe ya kumwamini Mungu na kuipenda Qur'ani, huyo anafananishwa na jumba bovu. Kwa hivyo swala la usafi ambalo mimi binafsi naomba baada ya mkutano wetu huu wa wakuu wa nchi ambao wanakuja katika mkutano wa SADC, kwamba swala hili liendelee, kwamba mjini mtu yoyote mchafu asiingie, kuwe na vizuizi kabisa, yani kuwekwa kabisa vizuizi kwamba watu wachafu wasiingie mjini, kwa sababu hawa ukiwa mchafu pia unapunguza riski. Kwa kweli mimi nimejifunza katika nchi kama Kigali, Rwanda, nimekwenda Rwanda, nimekwenda na katika baadhi ya nchi, nimeona nchi ile ilivyokuwa safi. Mtu hata kutema kohozi anaona aibu, inabidi alimeze. Mtu hata kutupa kipande cha sigara anaona aibu. Hata ukiona mazingira na mazingira haya ya usafi, tunamuomba mkuu wetu wa mkoa yaendelee mpaka katika mitaa yetu, katika majumba yetu, maeneo mbalimbali, watu waingie huko, kwa sababu uchafu unakaribisha maradhi na uchafu unakaribisha pia mapepo wachafu. Ndio maana maradhi hayaishi kwa sababu ya uchafu. Sasa nchi yetu inapokuwa na system ya usafi, hata baraka inaongezeka. Ndio maana nimesema kwamba mkuu wa mkoa ana maono ya Mungu. Maono ya Mungu ni maono ya mtu kuwa msafi, kwa sababu watu wa peponi wanaoingia ni wasafi. Hakuna mtu mchafu atakayeingia peponi, wachafu wote wataenda motoni. Tuna imani kwamba kwa kulishika ili swala la usafi, nchi yetu itapendeza zaidi, itanukia kwa mauaridi. Lakini tunaomba kwamba zoezi hili liendelee hata baada ya wakuu wa nchi hizo za SADC wakiondoka, kwamba wachafu wasiruhusiwe kuingia mjini, kwa sababu haiwezekani mfano kama vile watu wanavyoshonana katika mwendo kasi. Alafu mfano wewe ukaingia Na nguo zako chafu mule unanuka, unategemea kitu gani? Kwani hata aibu huoni? Ni aibu kwa mtu mzima kuambiwa kwamba wewe unanuka, ni aibu kwa mtu mzima kuambiwa kwamba wewe ni mchafu. Na ninawasihi sana kina mama, kina mama ambao mmeolewa, waume zenu jitahidini muwazuie. Ukimwona mmeo kwamba ni mchafu anatoka, mzuie, kwa sababu anapotoka akiwa mchafu anakosa neema, anakosa baraka, anakosa utukufu wa Mungu. Hakuna malaika wa Mungu anamwendea mtu mchafu, atafatwa tu na mapepo wachafu na riski itaendelea kuisha, kwa sababu sabuni hata shilingi 100, 200 haizidi kwa kufua na mtu kupendeza au nyumba yako kuwa safi ndani, ni neema kubwa sana. Kwa hivyo swala la usafi, mimi namuunga mkono mkuu wa mkoa kwamba usafi, Mheshimiwa Paulo Makonda, tunakuunga mkono na tunaliomba swala hili mkuu wa mkoa kwa neema kubwa kama viongozi wa dini kwamba liendelee hata baada ya wakuu wa SADC kuondoka, wachafu wazuiliwe wasiingie mjini.